Hamjambo, hamjambo. Welcome to Kiswahili with Abdulkarim. Here we have our verbs, 55 Swahili verbs, both in Swahili and English. I will read this list for you and we have examples in each list. So let's get started. 55 essential Swahili verbs. Here is our list with examples. Okay? 1. Kufanya. Kufanya. To do. Nimeamua kufanya kazi yangu kwa bidii. Nimeamua kufanya kazi yangu kwa bidii. I have decided to do my work diligently. 2. Kupata. Kupata. To get or to find. Nilipata zawadi kutoka kwa mwalimu. Nilipata zawadi kutoka kwa mwalimu. I got a gift from the teacher. 3. Kubaki. Kubaki. To remain. To remain. Kubaki. Tutabaki nyumbani leo. Tutabaki nyumbani leo. We will remain at home today. 4. Kuhitaji. Kuhitaji. To need. Ninahitaji msaada wako. Ninahitaji msaada wako. I need your help. 5. Kuleta. To bring. Kuleta. To bring. Tafadhali lete kitabu changu. Tafadhali lete kitabu changu. Please bring my book. So you can say tafadhali lete or tafadhali leta. 6. Kufikiri. Kufikiri. To think. Tunafikiri kuhusu suluhisho bora. Tunafikiri kuhusu suluhisho bora. We are thinking about a better solution. 7. Kula. Kula. To eat. Watoto wanakula matunda. Watoto wanakula matunda. The children are eating fruits. Let's continue. 8. Kuendesha. Kuendesha. To drive. Anaendesha gari kwa uangalifu. Anaendesha gari kwa uangalifu. He drives the car carefully. 9. Kuuliza. Kuuliza. To ask. Uliza swali lako kwa ujasiri. Uliza swali lako kwa ujasiri. Ask your question with confidence. 10. Kutoa. Kutoa. To remove or to give. Walimu walitoa vitabu darasani. Walimu walitoa vitabu darasani. The teachers gave out books in class. So in this case, it can be the teacher gave out books to the children in class, okay? Or the teacher removed the books from the class. We can say, if you want to say I gave out a gift, you can say nilitoa zawadi. Okay, so kutoa either to remove or to give. Kwenda, 11, kwenda, to go. Kwenda, to go. Tunaenda sokoni sasa. Tunaenda sokoni sasa. We are going to the market now. 12. Kuamini. Kuamini. To believe. Naamini kuwa unaweza kufaulu. Naamini kuwa unaweza kufaulu. I believe that you can succeed. I believe you can succeed. 13. Kuwa na. Kuwa na. To have.
Nina marafiki wengi. Nina marafiki wengi. I have many friends. Nina marafiki wengi. So the verb kuwa na only behave abnormal in the present tense. That is, you just hear nina, but you don't see or hear kuwa na in writings or when someone says. In the future tense and in the past tense of this verb, you will hear kuwa na. For example, now, nitakuwa na, I will have. Nitakuwa na marafiki wengi. I will have many friends. That is future. In the past, nilikuwa na marafiki wengi. I had many friends. But in the present, nina marafiki wengi. 14. Kushika. Kushika, to hold. Shika kalamu yako vizuri. Shika kalamu yako vizuri. Hold your pen properly. 15. Kuitwa. Kuitwa, to be called. Anaitwa Aisha. Anaitwa Aisha. She is called Aisha. So here, to be called also like to call someone. If you say for this verb, kuitwa, if you say anaitwa, then she is being called. Ninaitwa, I am being called. Unaitwa, when you are sent to call someone, you tell the person unaitwa na mwalimu means you are being called by the teacher. 16. Kusaidia. Kusaidia, to help. Kusaidia, to help. Nitakusaidia kupika chakula. Nitakusaidia kupika chakula. I will help you to cook food. 17. Kusikia. Kusikia, to hear. Kusikia. Nasikia muziki mzuri. Nasikia muziki mzuri. I hear beautiful music. When I went to meet one of my students at City Mall in Mombasa here, he had Jamaican music and he said, Ninasikia muziki wa Kijamaika. Ninasikia muziki wa Kijamaika. I hear Jamaican music. 18. Kununua. Kununua, to buy. Ninanunua matunda kila siku. Ninanunua matunda kila siku. I buy fruits every day. 19. Kujua. Kujua, to know. Najua majibu ya mtihani. Najua majibu ya mtihani. I know the answers to the test. 20. Kuja. Kuja, to come. Rafiki yangu atakuja kesho. Rafiki yangu atakuja kesho. My friend will come tomorrow. 21. Kuweza. Kuweza, to be able to. Naweza kuandika barua. Naweza kuandika barua. I can write a letter. 22. Kuacha. Kuacha, to leave or to stop. Acha kutumia simu wakati wa masomo. Acha kutumia simu wakati wa masomo. Stop using your phone during class. Kuacha means to stop or to leave. So if you say you want to mean to leave, niliacha mwalimu nyumbani. I left the teacher at home. Or niliacha watoto chumbani. I left the kids in the room.
Niliacha chakula jikoni. I left the food in the kitchen. Let's continue. 23. Kukimbia. Kukimbia, to run. Kukimbia. Wanakimbia uwanjani. Wanakimbia uwanjani. They are running in the field. 24. Kuishi. Kuishi, to live. Tunaishi Nairobi. Tunaishi Nairobi. We live in Nairobi. 25. Kuweka. Kuweka, to put. Aliweka kitabu mezani. Aliweka kitabu mezani. He put the book on the table. Kuweka also means to keep. Yes. Niliweka viatu nyumbani. I kept the shoes at home. 26. Kulala. Kulala, to sleep. Nililala saa 4 usiku. Nililala saa 4 usiku. I slept at 10 p.m. 27. Kutengeneza. Kutengeneza, to make or to repair. Fundi anatengeneza meza. Fundi anatengeneza meza. The carpenter is fixing the table. 28. Kupenda. Kupenda, to like or to love. Napenda kusoma vitabu. Napenda kusoma vitabu. I love reading books. 29. Kuhitajika. Kuhitajika, to be needed. Fedha nyingi zinahitajika kwa mradi huu. Fedha nyingi zinahitajika kwa mradi huu. A lot of money is needed for this project. 30. Kuchukua. Kuchukua, to take. Nilichukua kalamu yangu mezani. Nilichukua kalamu yangu mezani. I took my pen from the table. 31. Kusema. Kusema, to say. Alisema ukweli. Alisema ukweli. He said the truth. Alisema ukweli. 32. Kulala. Kulala, to sleep. Kulala. Watoto walilala mapema. Watoto walilala mapema. The kids slept early. 33. Kupiga. Kupiga, to hit. Alimpiga ndugu yake. Alimpiga ndugu yake. He hit his brother. Ndugu is either brother or sister. 34. Kupiga simu. Kupiga simu, to call on the phone. Nilimpigia simu jana jioni. Nilimpigia simu jana jioni. I called him yesterday evening. 35. Kuandika. Kuandika, to write. Anaandika barua kwa Kiingereza. Anaandika barua kwa Kiingereza. He is writing a letter in English. 36. Kuona. Kuona, to see. Nimeona ndege angani. Nimeona ndege angani. I have seen a bird in the sky. 37. Kuwa. Kuwa, to be. Nitakuwa mwalimu mzuri. Nitakuwa mwalimu mzuri. I will be a good teacher. You remember the verb kuwa na?
To have. Well, kuwa also behave the same way. In the present tense, kuwa is only represented by ni. So if you want to say, I am a good teacher, you say mimi ni mwalimu mzuri. And if you want to say, I'll become a good teacher, then you'll see this kuwa, nitakuwa mwalimu mzuri. If you want to say, I was a good teacher, you say, nilikuwa mwalimu mzuri. 38. Kukaa. Kukaa, to sit or to stay. Tulikaa nyumbani siku nzima. Tulikaa nyumbani siku nzima. We stayed home the whole day. For the verb to kukaa, to mean to stay, you can use an example. Ninakaa Bamburi. Ninakaa Bamburi. I stay in Bamburi. 39. Kupaswa. Kupaswa is to be supposed to. Unapaswa kufanya mazoezi kila siku. Unapaswa kufanya mazoezi kila siku. You are supposed to do exercise every day. 40. Kucheza. Kucheza. To play. Watoto wanacheza mpira. Watoto wanacheza mpira. The children are playing football. 41. Kuzungumza. Kuzungumza. To speak. Wanafunzi wanazungumza Kiswahili. Wanafunzi wanazungumza Kiswahili. The students are speaking Swahili. 42. Kusimama. Kusimama, to stand or to stop. Simama mbele ya darasa. Simama mbele ya darasa. Stand in front of the class. For the example to mean to stop, we can say simama hapa. Simama hapa, stop here. If you're driving, you're walking, you're running, you're riding, you are told simama, then you stop, simama. But simama normally means to stand, so it has several meanings. 43. Kufariki. Kufariki is to die. Kufariki. Babu yangu alifariki mwaka jana. Babu yangu alifariki mwaka jana. My grandfather died last year. 44. Kubeba. Kubeba, to carry. Walibeba mifuko mizito. Walibeba mizigo mizito. Walibeba mifuko mizito. They carried heavy bags. 45. Kukutana, to meet. Kukutana. Tutakutana kesho. Tutakutana kesho asubuhi. Tutakutana kesho asubuhi. We will meet tomorrow morning. 46. Kusubiri. Kusubiri, to wait. Nilisubiri kwa dakika 10. Nilisubiri kwa dakika 10. I waited for 10 minutes. 47. Kuwa na. Kuwa na. To have. Ana familia kubwa. Ana familia kubwa. He has a big family. 48. Kutupa. Kutupa. To throw away. Usitupe taka ovyo. Usitupe taka ovyo. Don't litter. 49. Kujua. Kujua, to know. Najua jinsi ya kupika wali.
Najua jinsi ya kupika wali. I know how to cook wali. 50. Kuishi. Kuishi. To live. Kuishi, to live. Wanaishi mjini. Wanaishi mjini. They live in town. 51. Kutaka. Kutaka. To want. Ninataka chai ya moto. Ninataka chai ya moto. I want hot tea. You can even say nataka chai moto. 52. Kuvuta. Kuvuta. To pull. You see, kuvuta is to pull. But we have the phrase kuvuta sigara. This is to smoke. Usivute sigara. Don't smoke. You know, when you smoke, you are literally pulling the smoke from the cigar to your lungs. So usivute sigara. Don't smoke. 53. Kuanguka. Kuanguka, to fall. Kuanguka. Mwanafunzi alianguka darasani. Mwanafunzi alianguka darasani. The student fell in class. Yes. Kuanguka, it can be to fall and also it can be to fail. So this sentence, mwanafunzi alianguka darasani, has two meanings. One, the student fell in class, or the student failed in class. 54. Kuoga. Kuoga, to shower. Kuoga, to shower. Ninaoga kila asubuhi. Ninaoga kila asubuhi. I shower every morning. Ninaoga kila asubuhi. 55. Kununua. Kununua is to buy. Kununua is to buy. Mama yangu alinunua sukari sokoni. Mama yangu alinunua sukari sokoni. My mother bought sugar at the market. So kununua is basically to buy. Kuuza, we say to sell. Kuuza, to sell, but kununua, to buy. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe to my YouTube channel at Kiswahili with Abdulkarim. Also, I would like you to make a sentence, one or two sentences with any verb of your choice from these 55 useful Swahili verbs. Asante sana, tutaonana baadaye. If you would like more lessons, you can contact my WhatsApp +254 701 216 458. This is my contact for WhatsApp, online lessons and any other. Sawa, karibu, tutaonana baadaye. Asante sana.